Karibu Tuzo Online.
Imekuwa ni mechi babu kubwa, japo mnyama yupo ugenini, lakini tukiangalia mashabiki wa Dar es Salaam, mashabiki wa mikoa yote kutoka nchi ya Tanzania wamekuja katika uwanja huu kutazama mnyama akifanya nini. Je, mnyama anaweza akaanza kibarua chake vema au mnyama anaweza akaandika makubwa? Kwake boli inaanza, Aishi Salum Manula anarusha kwake boli mali kumtafuta kwale katikati, anamtafuta Sadio Kanouté, mzee wa kazi, kwake Okra, Augustine Okrah. Eh bwana, Simba mpita huyu Augustine Okrah. Okra na mpira kwake kumtafuta Triple C, Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama anarudisha kwake boli kumtafuta kwake striker MP Moses Phiri anarudisha kwake Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka kwake MP. Simba anaandika bao hapa dakika ya 4, uwanja unatapika, ngoma imepigwa ugenini.
Yani wote viwango vyao vingekuwa vizuri, yani nilikuwa natamani sana kwa sababu kama majina kama yanaendana, kwa hiyo ingekuwa pacha nzuri sana. Kwa hiyo Okra ni mchezaji mzuri, unaona ni namba 10, lakini hata akitokea pembeni anakupa kile unachotaka, anacheza vizuri. Lakini Nelson Okwa amekuwa hapati nafasi mara kwa mara, nahisi namuomba tu aongeze juhudi kwa mazoezini, kwa sababu siku zote kocha hawezi kumwacha mchezaji mzuri, ninachoamini. Aongeze jitihada, aongeze juhudi ili aweze kuchukua namba, acheze vizuri pale, waungane kucheza vizuri ili waweze kuisaidia Simba.
Vipi kuhusiana na Inonga Baka Varane? Ameonekana kuwa na mambo mengi sana uwanjani. Hii hauoni kama inaathiri kwenye timu?
Inonga ni mchezaji mzuri mwenyewe, unaona kazi anakuwa anaifanya, unaona kwenye mechi dhidi ya Nyasa Big Bullets kile alichokifanya, lakini naona pacha yake na Kennedy Juma imeonekana kuwa ni nzuri sana, lakini nimuombe tu apunguze zile makosa madogo madogo, yale mambo ya kupiga chenga afanye akiwa ana uhakika kwamba tushashinda hapa, hata nikifanya hata wakishinda tushashinda. Kwa hiyo ni mshauri kwa hivyo, ila ni mchezaji mzuri, unaona ana confidence kubwa na mashindano makubwa, anacheza vizuri, anajua kumsoma namba 9 wa timu pinzani. Amekuwa ni mchezaji mzuri na ndio maana hadi sasa hivi kocha amekuwa bado anamwamini.
First 11 yako.
Namba 1 kwangu mimi ni Aishi Manula, nambari 2 Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein, nambari 4 ni Kennedy Juma, 5 ni Inonga Baka, nambari 6 ni Sadio Kanouté, nambari 7 ni Pape Ousmane Sakho. Unaona Kibu Dennis kwenye mechi ya Nyasa alicheza kiwango chake hakikuwa vizuri, niseme hakuwa na siku nzuri kazini, na ndio maana kocha baadaye alimtoa. Kwa hiyo kwangu mimi namba 7 atakuwa Sakho, nambari 8 Nelson Okwa, nambari 9 Moses Phiri, nambari 10 Clatous Chota Chama, nambari 11 namweka ni Augustine Okrah Magic.
Magic.
Simba wa vita.
Wewe ndo Juma Mgunda, unaingia na kikosi gani na mfumo gani upande wa Simba?
Kwanza katika kikosi mfumo nitakayoutumia ni kwamba lazima nichezeshe viungo, lazima niwe na kiungo mkabaji mmoja na viungo wachezeshaji wawili.
Twende sasa kwenye kikosi, wale ambao unawapa nafasi.
Kwenye kikosi golikipa haipingiki, hiyo ndio inayojulikana katika Tanzania yetu, Aishi Manula. Namba 2 kama Shomari Kapombe atakopo shwari. Na hisi sasa hivi haina mjadala, hiyo ishajulikana kwamba kama Kapombe yupo fiti anaanza, kama Kapombe yupo fiti Israeli anashika nafasi. 3 nicheze na Shabalala. 4 na 5 namweka Otara na Inonga. Katikati namweka Kanuti,
Putin.
Putin Kanuti. Alafu mbele kidogo namsogeza nzuri zaidi Mzamiru akachezea juu. Mzamiru kiungo punda, alafu Kanuti akabie chini.
Kiungo punda.
Mzamiru anakabia juu, Clatous Chota Chama yupo mbele, huku winga na watumia sasa namtumia Augustine Okrah, alafu kuna mtumia Kibu Dennis. Alafu hapo katikati namweka mtu mmoja tu, Moses Phiri MP.
Wanamuita baby polisi huyo.
Baby Police. Kwa hiyo ni mtu mbora anajua mpira sana. Hiyo haipingiki. Kwa sasa hivi first 11 ya Simba, striker anaomtegemea kwa muda huu au striker anaonekana kwa muda huu ni Moses Phiri.
Hivi kiwango cha Phiri kimetokana na nini? Hakupokewa kishujaa sana, lakini sasa hivi amekuwa lulu sana kwenye kikosi cha Simba.
Kwanza kutokana na aina ya mwalimu. Unajua katika football mwalimu akikuamini, akakupa majukumu ya kukuamini kwamba nifanyie 1 2 3, una uwezo wa kufanya kitu kile kikubwa sana. Mfano Mdogo tu. Kipindi cha Zorani tuliona baadhi ya wachezaji walikuwa hawatumiki, hasa ni Clatous Chota Chama, japo alikuwa anatumika lakini kwa dakika 45 anatolewa. Kwa hiyo mwalimu pia ni miongoni mwa mtu ambaye anaweza kumtoa mchezaji, anaweza kumtoa mchezaji mchezoni, sababu kama mwalimu atakuwa yupo katika jadwali na kichwa chake kwamba huyu mchezaji sio malengo yangu, kwa maana hata dakika anazokupa ni zile dakika za kukufinya, kati wewe uwezo wako ulionao kwa watu wengine mtazamo wako ni uwezo mkubwa. Kwa hiyo mimi nahisi Phiri kuaminiwa na yeye akatumia uaminifu ule kufanya katika kazi yake katika ubora wake, kumemjenga zaidi.
Kwa hiyo kumemjenga zaidi. Mwisho tuambie hapa, Simba na Yanga, nani anaenda kwenye hatua ya makundi kwa upande wa klabu bingwa?
Atakayepita hatua hii,
Kutokana na wapinzani ambao wanakutana nao.
mimi naziombea zote zipite.
Achana na maombi. Nani ana nafasi ya kupita?
Mwenye nafasi ya kupita zaidi ni Simba.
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 Yanga anabaki.
Ya. Yanga anaweza kabaki.
Azam
Azam
kutana na Walibya.
bwana, unajua mpira bwana una vitu vingi sana. Azam sio mara kwanza mara pili pia kushiriki mashindano haya. Washashiriki vipindi vya nyuma, wanashiriki sana. Mimi ninavyoona ni Azam uongozi. Uongozi acha hasa benchi la ufundi, hasa mwekezaji anatakuwa ajitolee sana, sababu timu kama ya Azam yenye jina kubwa, mimi nafikiri ndio ingekuwa miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri sana. Lakini mimi naona Azam sio wale watu ambao wanahitaji ushindani zaidi.
Lakini si wameleta kocha mpya.
Ya wameleta kocha mpya ni mzuri, lakini sasa kumleta kocha mpya, aina ya kocha unaomleta na aina ya wachezaji ulionayo, sasa alafu unaenda katika mashindano ya kafu kidogo inahitaji uelewa. Unaweza kawa na mwalimu mzuri, lakini wachezaji ulionao wanaweza kufikisha hizo hatua unazozitaka wewe. Kwa hiyo kidogo pale inakuwa inaleta ukakasi.
Kiufundi kabisa Yusufu, Simba ina shida sehemu gani sana sana?
Kwangu mimi wachezaji wote ni wazuri, timu yote ni nzuri. Unaona kuna wachezaji wanapishana, wachezaji ni wengi na kila mtu anaonyesha kiwango chake, lakini bado kuna wengine hawajazoeana. Unaona, yani kwangu mimi ni kama namba 6 tu, ni namba 6 na namba 8, kwa sababu unaona Bwali alivyokuwa kipindi kile alivyokuwa Simba alikuwa akiichezesha timu, anaweza akafunga, lakini sasa hivi wanampanga Mzamiru. Mzamiru unaona kwenye mechi ya Nyasa Big Bullets alionekana kupoteza nafasi, yani anapoteza poteza pasi, anapata mpira lakini unakuta anampasia adui. Kwa hiyo ni namba 8 na namba 6. Namba 6 wachezaji wapo wengi, lakini bado hamna, sijaona ambaye amejichukulia namba. Naona kidogo nani Sadio Kanouté na Jonas Mkude wakipata nafasi wanafanya vizuri. Kuna mechi kama sio ya kirafiki kule Sudani, Zoran Maki alimweka hadi Peter Banda kama unakumbuka. Kwa hiyo nimeona Sadio Kanouté ni mchezaji ambaye akipewa jukumu moja la kupola mipira amekuwa ni mzuri. Kwa hiyo ningeomba kama Nelson Okwa bado hajaelewana na wenzie ama bado kiwango chake hakijawa vizuri, kuna mechi Zoran Maki alimchezesha Peter Banda na alicheza vizuri. Kwa hiyo wampe majukumu ya Sadio Kanouté ya kupola mipira, lakini na wampange nani Peter Banda acheze kama namba 8 ili awe ni kiungo mchezeshaji. Unaona inakuwa inampa wakati mgumu Chama, anakuwa anarudi kuchukua mipira, na ndio maana sasa hivi amekuwa afungi kwa sababu anakuwa mbali sana na boksi. Kwa hiyo ni namba 8 na namba 6 kwangu mimi.